Zaidi ya wanafunzi 200 katika kaunti ya Vihiga wamenufaika na mpango wa basari na lishe shuleni. Wakiongea katika uzinduzi huo eneo la Serem, viongozi kutoka kaunti ya Vihiga wamesema kuna haja ya serikali kuendeleza mpango wa chakula shuleni, jambo ambalo wanasema litaboresha kiwango cha masomo nchini. Mpango huo umefadhiliwa na mwakilishi wadi ya Banja, Collins Ayugu.
Siku ya leo hao wanafunzi mnaona, hebu simameni wanafunzi hao wenye wamevaa kolo, hao ni wanafunzi 40. Nimetoa wanafunzi 10 10 kwa kila sub location, wamepata full scholarship ya kolo. Semeni haleluya!
Masomo ndo inatuwekanga sisi wote mahali moja, sawa sawa. Soma, si unaona wazazi wako hapa? Wako hapa kwa sababu yenu, wanataka waone mkisucceed, sawa sawa. Someni mkuje mshike wazazi wenu mikono, sawa sawa.
Na serikali yetu ya Kenya, mimi naomba wakuje wafanye benchmarking hapa. Watoto wengi hawaendi shule kwa sababu ya njaa na ukosefu wa karo. Kama serikali inataka kuendelea vizuri, iweze kuweka pesa in the feeding program ili watoto wetu wakienda katika shule waweze kupata chakula kule na lishe bora.
Mjikaze, mtie nguvu. Mnapochukuliwa kwa scholarship si mchezo, kupata hiyo nafasi si mchezo. Kwa hivyo mkienda msome na bidii, muweke bidii.